An Aisha radhiyallahu anha qalat dakhalat Hindu bint Utbata, aliingia Hindu bint Utba mraatu Abi Sufyana, mke wa Abu Sufyan, Hindu bint Utba, ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Faqalat, akasema Hindu, ya Rasulallahi, ewe mtume wa Allah, inna Aba Sufyana rajulun shahihun, hakika Abu Sufyan ni mtu bakhili mno. Inna Aba Sufyana, hakika Abu Sufyan, rajulun shahihun, ni mtu bakhili mno. La yu'tini min an-nafaqa, hanipi katika posho, ma yakfini, kinachonitosha, wa yakfi bani, na kinachowatosha watoto wangu. Hatoi, ni bakhili, hatoi kwa watoto wake. Illa ma akhadtu min malihi, isipokuwa kile ambacho nimekichukua kutoka kwenye mali yake, bighairi ilmihi, pasi na kujua kwake, pasi na ilmu yake. Kajua kwamba koti lake ndio lile pale, nachukua pale ndanunua vitu, lakini siku zote akitoa hatoi cha kutosha. Fahal alayya, je, pana juu yangu mimi, fi dhalika, katika kufanya hilo, min junahin, dhambi yoyote? Fahal alayya fi dhalika min junahin, je, pana juu yangu mimi katika hilo dhambi yoyote? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, khudhi min malihi, chukua katika mali yake, bil maarufi, kwa kile kinachofahamika kuwa ni wema, ma yakfiki, kiasi kinachokutosha, ma yakfiki, kiasi kinachokutosha. Khudhi, chukua, min malihi, katika mali yake, bil maarufi, kwa vile inavyojulikana kuwa ni wema, ma yakfiki, kile kiasi kinachokutosha, wa yakfi baniki, na kitakachowatosha watoto wako. Kwa hiyo hii pia ni tabia mbaya baadhi ya watu wako nayo ya ubakhili. Hatoi kwa familia yake kiasi cha kutosha, asingizie ufakiri. Wengine kweli kipato kidogo, lakini wengine ni mabakhili, hata akiwa nacho ni bakhili, hajulikani siku hii kapata au hakupata. Hii 500 ndio utanunua unga, hii utanunua mboga, hii utanunua mkaa, haitoshi, hiyo hiyo itatosha. Fanya maarifa. Sasa mwambie mwanamke fanya maarifa, fanya maarifa gani? Ukija uuliza chakula, wewe umeacha pesa hii, chakula kutoka wapi? Pesa hata uji ukorogi, unamwambia hiyo hiyo imetosha. Sasa kuna watu wanaofanya ubakhili ahli zao na familia zao na watoto wao katika kila uwanja na katika hali zote, hata kama akiwa Allah amemkunjulia kidogo. Na hili ndio sababu pia ya wao kufungiwa mambo yao. Ukitaka Allah akufungie mambo yako, basi na wewe wafungie watu wako. Ukitaka kukunjulia, kunjulia kwa ahli yako kwa maarufu. Ukipata basi watu wa kwanza kuwatazama ni watu wako, na ndio sadaka iliyo bora. Sasa wewe waona kwamba kitu fulani mkifanya jambo fulani labda ndio sadaka kwako. La, hii ndio sadaka bora. Sadaka bora ni mtu kuitoa kwa watu wake na familia yake, watimizie mahitaji yao kwa kadiri ya hali, na Allah naye atakukunjulia. Kila ukikunjua na wewe utakunjulia, lakini wala tabisuqha kulla albast, usikunjue sana, kwa kiasi, usije ukafanya ubadhirifu, kwa sababu tabia wanadamu ukiwakunjulie moja kwa moja wanajisahau pia, na wao wajue kwamba kuna siku hakuna. Lakini isiwe tu kwamba ndio tabia yako wewe, julikani umepata au umekosa, siku zote mfumo wako wa maisha ni huo huo, hali ndio hizo hizo, si katika vyakula, si katika mavazi, ndio hivyo hivyo. Wewe ni mzee sina, mzee hauna nini, sina hiyo na unazo. Sasa hapa naambiwa wewe chukua, na sasa wengine huwezi kuzipata pia. Pesa ziko kwenye simu na password wanazijua wenyewe, na pesa nyingine ziko benki. Maana zamani mpaka mtu anakufa, mtu ameanguka, amepindwa na njaa, ana bunda la pesa, pesa zimefanya nongo nyeusi kabisa hapo, hazitoki hapo, hajulikani hata kuja kununua nini. Pesa zako mwenyewe, wahangaika, watafuta, kula na hali zako, mpaka waanguka njaa bwana, watakuja kukusachi una pesa mfukoni. Ndio tengeneza kwenye mapindo ya nini ya suruali hayo, wazichomeka humu, si ukisahau kifua.
Na pesa umezikosa. Allahu almusta'an. Kwa hiyo wanawake wameruhusiwa wachukue, akichukua haja kuibia bwana. Hapa nimeweka shilingi 5,000, 100 iko wapi? Waulize.